You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Mungu siku hii kwa nafasi hii ya kuzungumza neno lake kwetu. Katika ibada ya pili nilisema tunaposimama hapa kuzungumza neno la Mungu haiwi kawaida ati tunazungumzia nyinyi, bali tunazungumza neno ambalo litatubadilisha sisi wenyewe tunaozungumza, kwa sababu tunakubali kutumika kuwa chombo cha Mungu kunena na sisi sote. Kwa hivyo ninaposimama hapa mchana huu sitaki kuwaambia nyinyi, bali ninaleta neno ambalo linaniguza mimi na natumai litakuguza wewe pia, ili tukaweze kukua katika ufalme huu wa Mungu pamoja. Nitazungumzia kuhusu pesa. Nitazungumza zaidi kuhusu mtazamo wa kibiblia kuhusu pesa, na kichwa cha ujumbe huu ni kukomboa utajiri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anaweza jiuliza kwa nini tunazungumza kuhusu pesa kanisani? Pesa ni mojawapo ya mada ama topic ambayo ni nyeti sana kanisani, na tunajua kwamba kuna wachungaji ambao wanaogopa hata kuongelea mambo ya pesa kanisani kwa sababu wanafikiria washirika wanaweza kuwaonea vibaya ama wanahofia lawama kutoka kwa washirika ya kwamba kwa nini unaongea mambo ya pesa kanisani. Na wengine wachungaji pia wanaliongelelea jambo hili kwa wingi zaidi na kupitiliza mpaka hata wanageuza madhabahu kuwa mahali pa kukusanya hela kutoka kwa watu. Lakini sisi katika kanisa hili la New Life tunaongelea mambo ya hela, mambo ya pesa, kwa sababu tunataka kila mtu aweze kupata ukweli wa neno la Mungu kuhusiana na mambo ya pesa na mambo ya utajiri. Na mwezi huu tunaongea zaidi kuhusu mambo ya pesa na utajiri, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu wewe na mimi tufanikiwe. Tufanikiwe kifedha, tufanikiwe kiroho, tufanikiwe katika maisha yetu. Na tunapofanikiwa, neno la Mungu linatuambia tusiweze kumsahau Mungu, bali tumkumbuke katika ufanisi wetu, katika utajiri wetu, ili tukaweze kuifanya kazi yake na kutimiza mapenzi yake. Kwa hivyo Yesu mwenyewe aliongelea mambo ya pesa mara nyingi sana katika ujumbe wake na katika mahubiri yake, na ni kwa sababu pesa inatoa ama ni kama kioo cha moyo wako. Kuna mtu ameelewa hiyo? Unaposimama kwenye kioo chako, mira, huwa unaona nini? Unajiona. Kwa hivyo pesa ni kama kioo cha moyo wako. Unapozungumzia ama kufikiria mambo ya pesa, inatoa image, sura ya vile moyo wako ulivyo, na ndiposa tutazungumza kuhusu pesa. Kabla ya kuzungumza zaidi, nitazungumza kuhusu dhana potofu ambazo tumekuwa nazo kutokana na jamii zetu, kutokana na dini tulizozaliwa ndani kuhusu pesa. Dhana potofu ya kwanza ni kwamba eti ukitoa lazima Mungu akufanye uwe tajiri. Hiyo sio kweli. Si lazima Mungu akufanye uwe tajiri ukitoa pesa. Kwa nini? Ukitoa, Mungu atarudisha mahali umetoa ili utoe tena. Mtu anaelewa hiyo? Ya kwamba anakufanya wewe kuwa Pipe ya maji. Pipe inakuanga na utajiri wa maji, inapitisha maji, si ndio? Ile tap ya maji na pipe. Maji ikiwa pale ndani lazima ifunguliwe, itoke, iingie kwa ndoo ya mtu, karai ya mtu, sufuria ya mtu, ama ioshe vyombo, si ndio? Kwa hivyo wewe na mimi, Mungu anatufanya tuwe kama ile pipe ya kupitisha. Tutapata utajiri, tutapata mali, tutafaidika nazo, lakini bado anataka tupitishe kwa mwingine. Kwa hivyo usitarajie ati ukitoa lazima ufanywe kuwa tajiri, lakini Mungu atajaza kile ambacho umetoa ili uweze kutoa tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Dhana potofu ya pili ni kwamba umaskini ni ishara ya utakatifu. Wengi tuliambiwa hivyo na tukahubiriwa, tukaambiwa maskini ndio wataingia ufalme wa mbinguni. Na hiyo ni dhana potofu. Kwa nini? Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu wewe na mimi tufanikiwe maishani ili tuweze kuimpact, ni kama kufanya kushughulika katika ufalme wake, kupanua ufalme wake. Kwa hivyo mimi siombi niwe maskini, ninaomba Mungu anipe utajiri ili niutumie utajiri huo kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa maskini sote hapa hatuwezi nunua hii microphone. Tukiwa maskini hatuwezi tuma mtu kwenda kuhubiri Injili, kwa sababu tunahitaji pesa kuhubiri Injili. Tunahitaji pesa kufanya kazi ya Mungu. Tunahitaji pesa kuwahudumia na wale watu ambao wako na mahitaji mengi ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Dhana ya tatu potovu ni kwamba wachungaji huzungumzia pesa kwa sababu ya kutaka kutunyanyasa. Hiyo ni dhana potofu. Mchungaji aliyejazwa na Roho Mtakatifu hatazungumzia kuhusu pesa ili akunyanyase, ili akufanye ati umpe pesa yako. Hapana. Atazungumzia pesa kwa sababu anataka kukufundisha wewe na mimi kile Mungu anasema kuhusu pesa, ili mimi na wewe tuweze kufunguka, tuwe huru kutumika katika nyumba ya Bwana. Neno la Mungu linatuambia utaujua ukweli na ukweli utakuweka wapi? Huru. Kwa hivyo ndiposa wachungaji waliojazwa na Roho Mtakatifu hawataogopa kuhubiri kuhusu pesa, kwa sababu wanataka kuleta uhuru wa Mungu katika maisha yako, ili uelewe jinsi unavyohusiana na pesa na jinsi pesa inavyohusiana na maisha ya kiroho. Bwana asifiwe. Na dhana potofu ya nne ni kwamba matajiri tu ndio wanapaswa kutoa. Hiyo ni dhana potofu. Mungu haangalii wingi wa matoleo yako, anaangalia ukubwa wa moyo wako, anaangalia dhamiri ya moyo ule unaotaka kutoa kwa ajili ya kazi yake. Kwa hivyo usiachie ati ni matajiri tu ndio wanafaa kutoa katika nyumba ya Bwana, kwa kazi ya Bwana ama kwa watu wengine. Kila mmoja wetu kuna kitu Mungu amekupatia. Aidha amekupatia hekima, ama amekupatia pesa, ama amekupatia vitu ambavyo labda si mali ya kifedha, lakini amekupatia mali fulani ambayo unaweza kutoa kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kusema matajiri tu ndio wanafaa kutoa, hiyo haifanyi, haiko sawa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi 24. Zaburi 24. Neno la Mungu linatuambia Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Hebu fungua Hagai 2:8. Ni yangu na dhahabu ni yangu, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana, tunakushukuru mchana huu. Zungumza na moyo wangu ninapozungumza na watu wako. Nipe hekima ya kulileta neno hili Bwana kwa watu wako sawa sawa na mapenzi yako. Baba, wacha neno lako likaleta ukombozi katika maisha yetu, ili tukaweze kufahamu ni kipi unachotaka kufanya kutupitia sisi kwa ajili ya mali uliyotupatia. Asante Mfalme, kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Okay. Mungu anasema kwa neno lake ya kwamba shaba, fedha na dhahabu ni mali yake yeye mwenyewe. Hilo linatuambia kwamba chochote kile tulicho nacho ni cha nani? Cha Mungu. Na hapo mwanzo tulisema Zaburi tulisema 24:1 tuliona kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya wewe, ni mali ya shamba yako, ni mali ya ile nyumba yako, ni mali ya nataka tuhubiri sote pamoja ndio tusilale. Leo ninatembea mpaka